Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano yake, mnajua, kwa sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni ya uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huko nje ndio nirudi tena nianze kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. So huwa siendi hiyo mikutano yake. Nataka niwaambie sisi kama viongozi wenu tunajua zile shida ziko hapa. Rais anakuja bunge anazungumza, kwanza amekuja na manifesto mpya. Saa hii amesema anaanza mambo ingine ine. Ile ingine aliyotudanganya ya bottom up sijui iko wapi. Hazungumzii saa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo. Hujasema kitu yote wa lecturers wamekuwa strike almost sijui miezi ngapi. Watoto wetu wako kwa barabara. Unazungumzia afya, kina mama hapa wanakuja hapa. Yeye mwenyewe anasema ati ukienda hospitali ati matibabu ni bure na wakikuitisha pesa ati upigie polisi simu. Mimi nimewaambia msipigie polisi. Tunataka namba ya Ruto, wale mmeongea hapa marafiki zake. Mtupatie namba yake. Vile watu wananiamshanga usiku wakisema Sifuna tutetee, tutakuwa tunatuma hiyo ujumbe yenu kwa namba yake. Ukienda hospitali wakuitishe pesa usipigie polisi, pigia Ruto. Pigia Ruto. Kwa sababu kuna tofauti sana na mambo ambayo sisi tunasema kama viongozi na ukweli wa maisha ya wananchi pale kwa ground. Wananchi wanaumia bwana. Wananchi wanaumia. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu, hata ni chini ya mwaka moja na nusu. Huyu jamaa lazima aende huko.